Kinachozungumzwa ni mtu aliyeweka nadhiri ya kufunga kwamba nitafunga. Basi ikifika ule muda aliyoweka nadhiri ya kufunga atalazimika afunge. Kuna mtu ameweka nadhiri ya kutoa shilingi 10,000. Ikifika muda wa kutoa 10,000 hiyo lazima atoe, ni lazima, ndo nadhiri. Kwa nadhiri maana yake haiendi kwenye jambo moja la saumu tu. Nadhiri ni katika mambo mbalimbali uliotia nadhiri kuyafanya kwa siku fulani au muda fulani au baada ya kutokea jambo fulani. Kwa hiyo inawezekana ukaweka nadhiri yako ikawa ni funga, maanake funga hiyo ni lazima. Ukiweka nadhiri yako ni ya kutoa sadaka ya kuchinja mbuzi na kukaribisha, maanake sadaka hiyo ishakuwa ni lazima, kama vile zakatu. Ndio kinachozungumzwa. Kwa hiyo mtu aliweka nadhiri hii ya kufunga alafu asifunge, labda kama alikuwa hajui kwamba nadhiri ni jambo la lazima, kwamba mimi nimeweka nadhiri ya kufunga, ikafika siku ya kutekeleza nadhiri yake, mimi sifungi bwana, nimechoka bwana, niachane nayo. Manake hajui kama kuna nini, kuna ulazima wa kutekeleza nadhiri yake. Huu sasa naweza tukamzungumza. Jambo la kwanza, akiwa hafahamu kwamba kila nadhiri ni wajibu, ni faradhi kwake, ni lazima kwake, atakuwa amesamehewa, kama Allah alivyosema kwamba rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mwenyezi Mungu usituchukulie ama usituadhibu, in nasina, kwa mambo ambayo tumeyafanya kwa kusahau, au akhtana, au tumeyafanya bila kujua, bila kukusudia. Kuna katika lugha ya Kiarabu kuna khataa ni kufanya kosa kwa makusudi, na akhtaa ni kufanya kosa bila kukusudia. Kwa hiyo ile aya inasema inna sina au akhtana, haya ni makosa mtu anayofanya bila kukusudia. Lakini aya inayosema kwa makosa ya yale ya kukusudia, anasema Allah mimma khati'atihim ughriqu wa udkhilu nara, kwa makosa yao waliofanya maksudi tuliwaangamiza na tukawatia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo huyu aliofanya bila akasahau kutekeleza nadhiri, maana yake amesamehewa. Lakini akakosea, hakujua kwamba nadhiri ni jambo la lazima, iwe nadhiri yake ni yafunga, nadhiri yake kutoa kitu au kadha wa kadha, huyu pia amesamehewa. Sasa baada ya hapo kajua, leo kajua bana, nadhiri ukishaweka ni jambo la lazima, na huko nyuma nadhiri kibao alishazifanya, ashaziweka na hakuzitekeleza. Nini hukumu yake? Tutaangalia wepesi wa nadhiri yenyewe, wepesi wa jambo lenyewe. Dini ni nyepesi. Kwa hiyo kama zinatekelezeka atazitekeleza zote maa tauba na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama zingine ataenda kwenye atatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na unakuta mtu anafika wakati hana uwezo, alikuwa ni tajiri bana, mimi bana nafanya biashara hapa bana, magari yangu yakifika 10 tu moja nitatoa wakfu. Ndio mtu anapotafuta shekhe kanadhiri hiyo na kadhaa na aina kama hiyo. Kweli Mungu amfungulia na sio gari 10 tena gari 20, lakini hakujua kwamba swala la nadhiri ni wajibu. Imepita muda sasa, anakuja kupata somo kwamba nadhiri lazima itekeleze, mali zenyewe hana. Hapo ataenda kwenye tauba, tatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na atakuwa amesamehewa. Kwa hiyo naweza nikalijibu swali kwa mtindo huo. Wallahu a'lam, jazakallahu khair.
Mfano wa majibu haya ndio sawa sawa na katika funga ya kafara, kwa ambaye sasa naye hivyo hivyo alikwisha sema kwamba sitoingia katika msikiti huu
Hiyo kiapo hicho.
kiapo, ndio anatakiwa afunge hiyo siku 3.
Siku 3 au alishe maskini 10.
Sasa hiyo ikapita, kaja tena karudia ikapita, karudia ikapita.
Itakuwa jawabu lile lile. Mtu ambaye ameweka kajiapiza, mimi sitoingia kwa fulani mpaka naingia kaburini, kama baadhi wanavyojiapiza, Allah atunusuru na wao pia atuongoze na wote atuongoze sisi na wao. Mtu anajiwekea nadhiri, mimi sitofanya mpaka niingie kaburini. Ghafla mtu anaumwa au anafariki, anaingia kwenda kwenye msiba wake, na yeye ashajiapiza, takiwa afunge siku 3 au alishe maskini 10. Sasa alikuwa hajui kwamba viapo Lazima uvitekeleze. Usipotekeleza kuna faini ya kufunga siku 3 au kulisha maskini 10. Imepita akaja kujua, atalipa hapo hapo atapojua. Ama kwa kuna uwezekano kutolipa, atakuwa amesamehewa, atatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb, tusheke na hayo. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-afwa minkum.